Pesa ndo chanzo imenifanya niwe mkatili, sina utu na binadamu yeyote.
Mdogo wangu, mimi nataka niondoke.
Sawa kaka, lakini kuombe kitu kama utojali.
Kitu gani hicho?
Ni kwamba siku ya leo usiondoke nyumbani kwa sababu siku ya leo utanitoa sadaka.
Sadaka?
Ndiyo.
Mdogo wangu, acha utani, acha utani, baadaye.
Halo. Vipi? Ah, poa. Nawahitaji nyumbani kwangu sasa hivi. Kuna kazi nataka mnifanyie. Haya, msikawi. Poa poa.
Pesa wewe ni nani? Tuambie, unatuendesha. Tumepoteza utu hadi Bakanalia amepoteza utu, kamtoa dada ya
Ameita hapa leo, kuna kazi imepatikana, inabidi muikamilishe.
Sawa, tuambie hiyo kazi tuikamilishe.
Kazi yenyewe mnaizoea sana, yaani pinahitajika binti mdogo tena.
Binti mdogo? Sawa, haina tatizo. Pesa ipo?
Yeah. Na pesa yenyewe ni milioni 5 tu. Sijui mnasemaje?
Pengine acha tumikishe muda.
Acha tumikishe muda. Sawa. Tunaweza tukaongoza. Unajua mimi nimekaa nimefikiria tena sana na nikijiuliza huyo binti tutamtoa wapi?
Baba,
Tutamtoa wapi?
Baba, acha kujipoteza ufahamu. Baba, unajua sisi pia tunatosha madada zetu, na pembe mbili hapa ametosha dada yake. Sasa uko unauliza kitu gani na wakati unajibu wewe mwenyewe?
Unajua Baka, ukijitizama vizuri vizuri au ukiwaza, unajua sisi hatufahamu dada yako. Yaani tunadhani uko wewe mwenyewe kwenu. Sasa hauna haja ya kutuambia hivi na hivi. Yaani wewe tunataka tu utuambie nimempata tufanye kazi. Sijui kuna wengine maswali gani hapa tunataka tuulizane.
Hakuna.
Sawa. Sawa, hilo halina tatizo. Nyinyi mtanipata tu mimi. Twendeni. Dada. Dada.
Kaka.
Sharudi.
Ndiyo, nimerudi. Dada, usiogope.
Asiogope nini? Ona, hatukukuja hapa kutizamana. Tunafanya kazi. Mimi njo pembe mbili. Mimi nani?
Pembe mbili.
Mimi nani?
Pembe mbili. Mimi kama Akanji sipendaki mambo ya kunichezesha kwenye kazi, Chris.
Sawa.
Tumikishe muda. Mimi njo Akanji.
Sawa, hilo halina tatizo.
Sikiliza. Wewe wewe.
Ah.
Sikiliza.
Nini?
Hii kazi naifanya wewe. Tulia wewe. Wewe. Tulia. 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 Oya. Harakisha basi. Shughuli kunishika wewe. Unanijua mimi? Unanijua?
Pesa ndo chanzo imenifanya niwe mkatili. Sina utu na binadamu yeyote. Pesa wewe ni nani? Tuambie, unatuendesha. Tumepoteza utu hadi Baka analia, amepoteza utu, kamtoa dada yake sadaka kisa pesa.
Cheki nini bwana?
Pesa ndo chanzo.
Cheki.
Pesa ndo chanzo
Pembe mbili.
Oya, oya, oya.
imenifanya niwe mkatili.
Sawa sana.
Sina utu na binadamu yeyote.
Akanji. Unajua ndugu yangu, ni kama vile nimekuwa naota, lakini sio kuota na mawazo pia. Unajua kitu ambacho kinaniumiza huyu muda? Yaani haiwezekana Baka. Yaani Baka yeye kwa sababu ni dada yake ameamua kututoka. Unaona hichi kitu ni kizuri kweli?
Sio kizuri sana bwana.
Unajua wakati dada yangu tumemtoa Akanji, wewe ndio kwa mtu ambaye unaniambia mshua mshua pembe mbili. Nyamaza. Alafu unajua mwenyewe Baka mwenyewe alikuwa ananiambia tulia mshua, tulia. Alafu siku ya leo ametutoka. Oya, si fresh hiyo. Si fresh na wachana.
Pembe mbili. Acha kujivuruga.
Ah, oya.
Hata mimi nimetosha dadangu. Sio tatizo, lakini tayari mzigo tuko nao.
Oya. Alafu ujue Baka ni mtu ambaye ni muoni kimya kimya, alafu anajifanya anaumia umia.
Acha umia, atajijua bwana. Sisi pia tumeumia. Sasa acha apitie maumivu ambayo sisi tunapitia. Tunamuelewa. Ifo tumuelewe gisi anajisikia bwana. Acha tumpatie muda. Atarudi.
Unajua pesa yangu tu akinipa. Ah, ndio unajua vitu vangu.
Najua bwana.
Acha tumsubiri boss.
Tumsubiri. Yeye anakaa muda wote tushaikala hapa hajatokea bwana.
Mimi natulia tu, boss akifika
Nitakushtua basi.
Oya.
Ah! Pembe. Pembe mbili.
Ah. Bosi.
Nyie vipi wanangu, mbona mnalala tu? Na kwanza Baka yuko wapi?
Ah, boss. Baka mwelewe. Ni kama sisi tukio ambayo iliyotokea kwetu sisi wawili, Mr. Pembe na Akanji. Naye pia ni hivyo hivyo, lakini atarudi. Mwelewe tu.
Ina maana huyu aliyelala hapa ni dadake na Baka?
Ndio bosi. Ila samani bosi. Hivi kwa nini huwa mapicha ambayo mnatupatia sisi tunajikutana ni wa ndugu zetu? Unajua mimi nimetoa dadangu.
Ile imekuwa ni sisi sikuambia. Na vile vile tulifika kipindi vile vile tulitoa dadake. Ila na yeye kutuambia. Na hivi tena ni kwa back. Why? Hatujaelewa. Siku ya mwisho vyote tunakutana ni sisi kwa sisi tunajitoa.
Mr. Pembeni, Mr. Akanji. Hivi mlikuja kutafuta hela, mlikuja kucheza na hela?
Sasa boss, unataka kuongea tumekuja kutafuta hela au kitu gani boss? Si kazi tumetimiza, si ndio vile pembe mbili? Sasa boss, chetu kiko wapi? Tusiongee mengi.
Oh, kumbe tatizo ni pesa eh? Na waulizeni tatizo ni pesa? Kama ni pesa, pesa zipo. Pesa zipo. Ila mjue mission bado nyingi. Si mnataka pesa? Ah. Nisubiria. Bwana Pembe mbili. Sikilizeni niwaambie wazee. Mimi na nyinyi tushafanya kazi miaka mingi sana. Na kwangu mimi siwezi kupenda kuwapoteza. Nyinyi ni watu wangu, ni majembe zangu nyinyi. Na wakubali sana kinoma. Na nyinyi mnajua hivyo. Kuna genge nyingi waga naziona ila macho hayako kwao. Yaani hekima yangu na uaminifu wangu uko kwenu. Yaani hapa tulikuwa tunashindwa kuelewana kisa pesa. Ya, maneno yaingiliani kisa pesa. Pesa ipo. Subiri kidogo. Humu ndani nimeweka pesa ya kutosha. Na humu vile vile. Lakini kuna utofauti kidogo. Humu nimeweka milioni 3.5. Afu humu hii ni ya back. Nimemwekea milioni 2. Nimeweka yako na ya pole. Pole. Milioni 3.5, milioni 2. Nikijaza hapa tunaelewana.
Nimemaliza. Ila zingatia kunaongeza pesa. Hii kazi ni ngumu sana.
Usiogope.
Pesa ndo chanzo imenifanya niwe mkatili.
Sawa, lakini nikwambie kitu kama utajali.
Kitu gani hicho?
Ni kwamba siku ya leo usiondoke nyumbani kwa sababu siku ya leo utanitoa sadaka. Kaka,
Wewe tena? Si nilikuwa tu hapo juzi kati.
ndio. Kaka, nikwambie kitu. Utu ni lazima kwa maisha ya mwanadamu. Usithamini pesa kuliko utu wa mtu. Achana na hizo kazi unazofanya, unakosea, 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 unakosea.
Pesa ndo chanzo imenifanya niwe mkatili. Sina utu na binadamu yeyote. Pesa wewe ni nani? Tuambie, unatuendesha. Tumepoteza utu hadi baka nalia amepoteza utu.